Mashindano haya yatashirikisha vituo zaidi ya 12 ambavyo ni wilaya zote pamoja na mikoa pamoja na wilaya za kanda ya Ziwa. Nafikiri baada ya kumaliza ufunguzi, tutafunguzi Misungwi, tutakuja Nyamagana, tunakuja Ilemela. Tukitoka Ilemela tutakwenda Sengerema, whatever, tutaendelea mpaka Bukoba, Mara, Simiyu na hatimaye tarehe 9 na tarehe 10 tutakuwa ni fainali katika mkoa wetu wa Mwanza kwenye soko la kimataifa la Kirumba Mwaloni. Ndio tutakuwa tumefanya fainali pale na tutakuwa tumemaliza mashindano yetu mwezi wa 12 tarehe 9 na tarehe 10. Mpaka sasa vituo vyote 12 vina timu ya usajili, vinaendelea na usajili kuanzia Misungwi, na vituo vyote 12 vinaendelea na kuratibu kuendelea na usajili, na sehemu zote wamepata matangazo na wanaendelea kusajili kwa kila timu. Na bahati nzuri usajili wetu, naomba wachezaji wetu wajitokeze kwa ngazi ya wilaya. Tutasajili kwa shilingi 25,000 kwa kila mtumbwi utakao kuwa unaingia kwenye mashindano. Makadirio yetu tunatarajia kila wilaya tusipungue mitumbwi 40, lakini kwenye fainali tutakuwa na mitumbwi 62 ambazo zitashiriki kwenye siku ya fainali. Sisi kama chama tunafurahi kwa sababu kwanza tuna uzoefu wa kufanya mchezo huu zaidi ya miaka 15 tumekuwa tukifanya mchezo huu, lakini kwa sasa tunafurahi, tunataka tuboreshe zaidi kwa sababu tumekuwa na kanda ya ziwa, lakini tunataka tuwe na mashindano haya maziwa yote yaliyoko kwenye ziwa nchi yetu ya Tanzania na mito, ili tuyaboreshe na baadaye tuende baharini.
Malengo makubwa ya kampuni yetu ni kuona mchezo huu unakwenda mbali, tunaweza kupata timu ya taifa ya mitumbwi ambayo itakuweza kuwakilisha nchi yetu nchi za nje katika mashindano ya mbalimbali ambayo yanafanyika. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi na kuweza kuwakaribisha wadau waweze kujoin na sisi tuweze kusaidiana kwa pamoja kunyanyua mchezo huu wa chama cha mitumbwi kwa ajili ya watu wa Mwanza. Ya mikakati ilionayo ni kuweza kuwafikia wadau, kwa sababu kitu ambacho kinakwamisha mashindano haya kwa kweli ni support. Support kwa maana ya fund. Mchezo huu unahitaji kukodi mitumbwi, unahitaji kukodi life jackets, lakini pia hata hao wanaoshiriki pia waweze kupata zawadi mwisho wa siku, kama kupata hamasa waweze kushiriki kwa wingi katika mchezo huu. Wako wengi ambao wanatamani kushiriki, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya washindwe kwa sababu ya mazingira na pia vifaa ambavyo vinahitajika. Mtu anajua kupiga kasia lakini mtumbwi hana. Kuna usajili sasa hivi tumeweka kwa ajili ya kuweza kuchangia pia kwenye chama, ili kitakachopatikana basi chama wawe na mipango madhubuti ya kuweza kuwafikia, kuunda vikundi katika kila fukwe, wawe na timu zao, waweze kuhamasishana, kuwe na michango ambayo inatolewa ili watu inapofikia kama kuna mashindano yote waweze kushiriki kwa kujilipia wao wenyewe. Tusitegemee sana wadhamini. Kwa hiyo mipango yetu endelevu ni kwamba tuone kwamba mchezo wa mitumbwi na washirika wake wanaweza kujiendesha wenyewe kama timu za mipira zinavyojiendesha. Ziwe na, kama ni wadhamini basi kuwe na mdhamini wa hapa Mwanza, wawe na mdhamini wao, Misungwi wawe na mdhamini wao. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali serikalini, wabunge kutoka kila maeneo waweze kuangalia hili swala kwa ukubwa wake na waweze kuzifikia timu ambazo zinashiriki mashindano haya. Katika mipango yetu tunategemea kutoa zawadi za injini za boti kwa washindi wa kwanza, kwa maana ya upande wa wanaume na upande wa wanawake. Tunategemea kutoa zawadi za net, nyavu za kuvulia pamoja na pesa taslimu. Kwa washiriki napenda kuwapa wito kwamba wajiandae vizuri na mashindano, wajisajili kwa wingi ili tuweze kupata hamasa ambayo tunaitafuta kupitia michezo hii ya mitumbwi. Wajiandae na wacheze michezo ambayo itakuwa fair, kusiwe na rafu ya aina yoyote, kwa sababu kila mchezo una rafu, lakini waangalie vile vigezo na masharti ambayo yamewekwa, wavizingatie ili tuweze kufanya mashindano bora ambayo yatakuwa na